Mimi hiyo dawa, wewe ubaki nyuma unatizama. Nikamwambia mimi hilo jambo siwezi kufanya. Linalowezekana, leta mgonjwa wako kwangu tumchukue damu wote, kwa sababu mashine zote hizo mimi nazijua kuliko ninavyojua kula ugali na maharage. Kwa hiyo tutatizama mgonjwa kabla na baada. Na kwenye swala la HIV hakuna mvutano, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Ili mtu agundulike ni positive inatokewa mistari miwili. Ili mtu agundulike negative inatokea mstari mmoja. Kama alivyosema wewe bwana, tatizo liko wapi? Tatizo hakuna. Na huko kote nilipokuwa naonesha, naambia bwana tutafanya, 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 hakuna kinachofanyika. Sasa siwezi kuelewa tatizo ni nini kwa upande wao. Kwa upande wangu hata nilivyoonesha namna gani tunaweza tukaondoa huu mstari unamtambulisha mtu ni positive, nimemwandikia katibu mkuu wa Wizara ya Afya na nimemuonesha niliwaza hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikaongeza kitu fulani ambacho nimekipima ni salama kwa matumizi ya mwanadamu. Tumepima mstari umekuwa mmoja. Kwa ile swala la kusema ukiwa positive huwezi kuwa negative, zile ni akili za kizamani, haiwezekani. Inawezekana kwa njia hii kutumia mali asili yetu. Wameniambia bwana, tunakupongeza, tutakutana na wewe huu mwaka wa pili hatujakutana. Kwa hiyo kwangu mimi sio tatizo, mimi naendelea kuwasaidia Watanzania.
Haya, mimi nikushukuru kuwa nawe. Muda wetu tumekimbia, kama saa moja limekatika, lakini kabla sijatoka hapa naomba nikupatie nafasi ya maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu, lakini katika mambo tunazungumza, zungumza juu ya sensa ambayo tunaamini kabisa ni muhimu. Hata wewe tukikuuliza umetibu watu wangapi, utatutajia idadi kwa sababu umefanya sensa ya kutambua watu hao. Tuzungumze kidogo kutoka hapo tafadhali.
Kwanza ni kushukuru kwa kunialika katika kipindi hichi ambacho kimenifanya Watanzania wanifahamu na wanisikie kwa mara nyingine tena.
Ndiyo.
Lakini kubwa zaidi ni tuna kila sababu ya kuisaidia serikali yetu. Kuisaidia serikali yetu ni kuitikia kila wito ambao una faida katika serikali yetu. Kwa hiyo moja ya wito mzuri ambao tumeitwa ni kutambulika tuko wangapi. Ni lazima ukutane na wahusika ili waweze kupata taarifa zako, ili serikali iweze kutambua ina raia kadhaa na wana uwezo kadhaa na yuko sehemu kadhaa. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la kuhesabiwa. Kama walivyosema, bado siku zipo, naamini kila Mtanzania atahesabiwa.
Kila Mtanzania atasumiwa. Mtazamaji, muda wote nimekuwa naye Bwana T.R.Msigwa ambaye kumsikia akinena nawe. Mwendelee kumtafuta katika nambari 0713 64 66 91. Mtafute katika namba hiyo, mweleze changamoto zako, lakini kumbuka tunaelekea katika siku ya tiba ya Mwafrika. Lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunaenzi tiba zetu za Kiafrika, zimetusaidia katika changamoto nyuma zilizopita. Tunaamini hatujui mbele kutakuja kitu gani. Ni vema tukazitambua na serikali nao wanazitambua, tuzitumie kadiri zinavyoelekezwa kwa matumizi sahihi kwa lengo la kumsaidia Mtanzania moja moja. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima ya Sema Kweli. Tunafika tamati kwa sasa. Mbaki na Sepa Channel tena kwa kipindi kinachofuata. Asante na wakati mwema.